Salimie jirani aliye karibu nao, mwambie Pastor Chigodi anakusalimu. Basi naomba ukae mbele za Bwana. Niseme nashukuru Mungu kwa kuwepo kwangu hapa. Tulisafiri juzi tukalala Taveta. Nina ndugu yangu mdogo ambaye ni mhubiri pale Taveta, anahubiri na Lord's Gathering. Mungu ametupatia neema katika nyumba ya mama yangu. Wanaume watano tumekuwa kwa huduma, japo mmoja wetu alichukuliwa na Bwana, tumebakia wanne na sisi wote ni wahuduma wa Injili. Tumehudumu miaka mingi na kanisa ya Pefa, baadaye tukaja Redeemed Gospel, na baadaye tulipokuwa watu wazima tukaelekea ile njia ambazo Mungu alitaka tuzielekee. Mimi sikuwa nimekuja nihubiri. Niliona matangazo kwa mtandao na nikaona watu ambao niliwapeza zamani, na mimi nikamwambia Mbando, najialika, najileta, nitakuwa mbebaji Biblia ya mmoja wa wazee. Na nikamwambia najialika. Akanielezea vile kongamano lilivyo na changamoto. Nikamwambia naelewa, maana hata yeye nilimwalika kigafla kwa kongamano la mwezi wa 8, kwa sababu niliowalika walipata changamoto. Nikamwambia nakualika, na akaniambia nitakuja na timu. Nikamwambia ukija na timu mimi nitakutafutia mahali, lakini utaigharimikia kwa sababu na changamoto hapa. Lakini ukija na mkeo, wewe na mkeo mtagharimika, timu yako utajipanga, kilugha cha kwetu kule. Ninajenga jengo ambalo limesababisha watu wengi kutoroka. Alafu kanisa letu linaitwa New Life Center Ministries. Kuna jamaa kule naye akaja na New Life Prayer Center na akafanya vituko vingi. So watu wengi wasio na ufahamu wanafikiria sisi ni watoto wa ule jamaa. Hiyo ikaleta msukosuko kwa kanisa letu kiasi cha kuwa tulibidi tuulize ushauri wa kisheria, tutafanyaje? Kwa sababu sisi ndio wazee tuliotangulia, na baadaye sasa naye akachukua hilo jina. Wengine wakanishauri nibadilishe jina. Nikamwambia hapana, kubadilisha jina hakutusaidii. Kukabiliana na roho ndio kutaka kusaidia. Kuna watu wameitwa na majina magumu tu ambayo kisha ukiyafuatilia wenye majina hayo katika koo zao yamekuwa na shida. Na wengine wakaja wakasema hata Petro alibadilishwa jina, Abrahamu alibadilishwa jina, na mimi nataka kubadilisha. Lakini mimi huambia tatizo si jina, tatizo ni roho nyuma ya jina. Ukikabiliana na hiyo roho ukiishinda, hata kama unaitwa fisi, utabehave kama mtu, hutakuwa na tabia ya fisi. Bwana Yesu asifiwe. So namshukuru Mungu. Mimi nampenda sana huyu mzee Mbando pamoja na mkewe, tumarafiki wa muda mrefu. Tumarafiki, nimekuja na jamii yangu hapa nikakaa, katupeleka huko kuangalia wanyama. Wanyama ni wale wale tunawaona Kenya tu. Hata ni hao wakija huku ni kwamba Kenya wamehama, alafu wanahama wanaenda huko. Lakini tukaenda tukaangalia hivyo hivyo na tukafurahia kukaa hapa. Na yeye pia amekuja kwangu. Nimekuwa kule Mirerani, tulipatana Mirerani kwa crusade ambayo haikuwa ya kwake, ilikuwa ni ya kijana, kumbe ameasi kutoka kwake, mhubiri aliyeasi. Na mimi sikuwa na taarifa, nikaletwa pale kwa crusade. Na Mungu akanitumia vya ajabu. Muujiza mmoja uliotendeka ni kisulisuli kilichokuwa kinakuja kiuharibu mkutano. Na mimi nikasimama kwa mamlaka ya Mungu Na nikakiambia pita na huko, kwa sababu hapa kuna mfalme mkuu na mkutano huu hupati kutatiza. Na kikanitii kikapita na huko mbali. Miujiza mingi ilitendeka Mirerani, na namshukuru Mungu kwa hilo. Nimeoa, nimekaa, mke wangu ni mwanamke, nimekaa kwa muda wa miaka 10 kabla ya kupata mtoto, na baadaye Mungu akanijalia kupata watoto watatu. Kwa hivyo watoto wangu bado angali wanasoma, japo umri wangu umevuta kidogo. Nilianza huduma mwaka wa 83 ndio nilifungua kanisa, na Mungu akanipa neema sana mpaka sasa, japo nguvu zangu zingalipo ndani mwangu, na mimi mpaka nilitimize kusudi langu katika kizazi changu. Hakuna mtu ambaye atanizuilia, wala si ugonjwa, wala si chochote kile. Tutasafiri kwa ndege, tutaland vizuri. Tutasafiri kwa gari, tutaona ajali za mabarabarani, tutafika twendako. Tutasafiri kwa bodaboda, tutafika twendako. Tutatembea kwa miguu, tutafika twendako. Kwa sababu gani? Anayebeba kusudi la Mungu hafi mpaka alimalize. Mimi huambia watu namna hii, mhubiri si mpango wa Mungu ufe na ajali ya barabarani, si mpango wa Mungu. Waliohubiri injili hii vizuri wameondoka wakiaga jamii zao vizuri. Hata baba yangu, hata katika umaskini wake, lakini akiwa wakati wa kuondoka umefika, alituambia, wanangu, sijawaachia mashamba, sijawaachia majumba, lakini nawaachia Biblia. Hii Biblia itawafikisha mwendako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Mtu yeyote asiyewakilisha, ama niseme hivi, balozi yeyote asiyewakilisha serikali yake vizuri huitwa nyumbani, huitwa kwa nchi yao, na ile kuwa anaitwa His Excellency huisha, hataitwa tena His Excellency, anabaki raia wa kawaida. Zile benefits alizokuwa akipata akiwa kule anasomesha watoto, mafuta hata yakiambiwa yako ghali, yeye hajui kwa sababu ni pesa ya serikali, hizo zote huisha. Sasa sisi nasi tumabalozi hapa, tusipomwakilisha Yesu sawasawa, utaitwa nyumbani. Unaweza usipewe notice, upigiwe simu tuambiwe sasa njoo, na mwenye kusema njoo akisema njoo unaitika na unaenda. Basi kama utaenda kwa sababu ni ajali ama umekohoa, yani hata hutaaga hata mke wako alalaye kifuani mwako hutamwaga, maana umeambiwa njoo, maana huwa mwakilishi aliyekuita. Mimi nataka nimwakilishe Jehova. Haleluya. Naomba maji, naomba nizimiwe hii, inanitatiza, siitaki hii izimwe ama ielekezwe huko kwa wazee, siitaki. Chuma hunoa chuma. Tuombe. Father, we thank you by the power and the authority of Jesus who rose from the dead. I take over the atmosphere now.
I decree and declare that it shall be known. This order is by the watchers, and this decree by the holy ones, that everyone who has flesh shall bow at the mention of the name of Jesus. I decree, I take authority in the name of Jesus. Let your spirit move in this building, even outside the building. The glory of God to come over. Take control, Holy Spirit. Baba, asante. Nasema asante kwa kunileta tena hapa. Maana si kwa uweza wala nguvu, bali ni kwa Roho wako, asema Bwana. Hallelujah. Lo sanda ya mayakadi baboshi. Vrali bodia ntakulimazaka yadi baba. Haya ndiyo asema Roho Mtakatifu. Nimekuleta hapa maana na kusudi nawe. Niko hapa ili nikuonyeshe kusudi langu. Mimi naam, mimi ndimi Bwana niatendaye mambo kwa majira. Majira haya nimeyakusudia ili kanisa langu niliimarishe. Tazama mashariki, tazama magharibi. Kuna upepo wa kusi unakuja. Unataka kulitatiza taifa, kanisa kote. Lakini naam, mimi Bwana nimelijenga na nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitalishinda. Father, take all the glory. Take all the glory. Take all the glory. Take all the praise. Hallelujah. Let the dew of heaven fall upon my thirsting soul. Bwana, pasipo wewe hatuwezi lolote. Kuifanya kazi hii bila mafuta inachosha kama nini. Naomba Bwana uachilie mafuta, pembe yangu uitukuze. Asante Roho Mtakatifu, ukaponye wagonjwa katika mkutano huu. Roho Mtakatifu, ukatende mema. Chukua nafasi hii ujitukuze, kajitukuze, kajitukuze. Hii ndio inanijia katika mawazo yangu. Naliona jangwa kuu na watu wanalalama kwa ajili ya hali ya jangwa, lakini Bwana anasema fungua macho, maana katikati ya jangwa hilo nimekuwekea kisima cha maji matamu, nawe utakunywa na uzao wako na mifugo yako. Nao watashangaa wakati huu mgumu inakuwaje wewe unanawiri? Nawe utawaambia ni kwa sababu ya Bwana. Hawa wakitaja magari, hawa wakitaja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Holy Spirit, take over. Thank you. Thank you, Jesus. Naweza nikapata mtu akanichezea keyboard pale. Nahisi uwepo wa Mungu mahali hapa. I do not know if I'm going to preach. Somebody in the name of Jesus. Worship you, Lord. Thank you. The hand of the Lord Mkono wa Bwana unaelekezwa kukuhusu, na kuna kitu kitaongezeka maishani mwako kisicho cha kawaida. Huduma yako itaongezeka. Kuna kitu ambacho Bwana atakiongeza. Hallelujah. Jesus. Let the dew of heaven fall upon my thirsting soul. Let the dew of heaven fall on me. Blessed Holy Spirit, come and upon my thirsting soul. Let the dew of heaven follow me. Blessed Holy Spirit, come and take complete control. Let the dew of heaven follow me. My soul is thirsting for the living one. When shall I come and stand before my God? My tears have been my meat all the day long. When they continually say, where is God? Let the dew of heaven fall upon my thirsting soul. Let the dew of heaven fall on me. Blessed Holy Spirit, come and take complete control. Let the dew of heaven fall on me. Let the dew of heaven fall upon my thirsting soul. Let the dew of heaven fall on me. Blessed Holy Spirit, come and take complete control. Let the dew of heaven fall on me. My soul is thirsty for the living word. Your word makes me walk upright with you. I remember the wonderful deeds of the old days. Purge my spirit, Lord. I am your son. Let the dew of heaven fall upon my thirsting soul. Let the dew of heaven fall on me. Blessed Holy Spirit, come and take complete control. Ooh. Let the dew of heaven fall on me. Oh, my soul is thirsting for the living word. Your word makes me walk upright with you. I remember the wonderful deeds of the old days. Purge my spirit, Lord. I am your own. Hallelujah. Let the dew of heaven fall upon my thirsting soul. Let the dew of heaven fall on me. Blessed Holy Spirit, come and take complete control. Let the dew of heaven fall on me. Let the dew of heaven fall on me.
Let the dew of heaven fall on me. Fungua nami katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Ni andiko tunalolijua tu. Waefeso sura ni ya 6. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anaenda kuhudumia mtu. Anasema hatimaye, hilo swala ambalo kwamba tumeongea mengi, sasa tunahatimisha. Kwa hivyo anasema hatimaye, baada ya haya yote nimewambia mtii wazazi wenu hiki na hiki, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kizungu anasema be strong in the Lord. Finally, be strong in the Lord and in the power of his mighty. Alafu anasema vaeni silaha. Hasemi mtavishwa silaha, hasemi kanunueni silaha. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila zote za shetani. Kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo, kwa sababu tunashindana kwa jinsi hii na mashetani wa namna hii, kwa sababu hiyo basi twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza hayo kusimama. Ulimwengu unavamiwa na nguvu za giza sana, ili kuandaa platform kwa ajili ya mpinga Kristo awe na urahisi wa kutawala ulimwengu. Ndio maana sauti ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya kishetani, mtu alikuwa akivifanya anajisikia kuaibika, ama anavifanya kwa siri, sasa vinahalalishwa na watu wajivunie kwamba yeye ni shoga, kwamba yeye ni msagaji, na ajisikie vizuri. Pasta mmoja pale Malindi wa kuuza vitu hivi vya kina mama vya urembo, nazungusha zungusha, akutana na mama mmoja mwenye gari nzito, akasema ningetaka kununua lakini sijui kama mke wangu atavipenda. Sasa ule mchungaji akashtuka, mke wake tena. Akamwambia kama hauna shida twende kwangu nyumbani akachague. Kwa hivyo akasema sawa, ye haja yake ni pesa. Wakifika nyumbani anamuita sweetheart, anatoka jimama lengine kama yeye lenye maziwa mawili kama yake. Sasa hili jimoja, natumia lugha hiyo ya kikwetu Kenya, usikwazike, maana ni mtu mjinga ambaye amepita ujingani akavuka huko ng'ambo, ndio tunaona natumia hiyo. Huyu mmoja sasa ati ndiye mume, Anamwita mkewe kuja chagua, na hiyo inakuwa ni ufahari. Mashuleni vitu hivi, naomba kama ningepewa sauti kama ile ya maiki ya kwanza, ni ka relax tu, niongee kwa kurelax. Mashuleni vitu hivi vimepeanwa, vinataka kufundishwa. Kule kwetu Kenya sasa wamehalalisha kwamba wanaweza kuwa na vitu vyao wakafanya mambo yao watakayo na wasiguswe, kwa sababu ni haki yao. Paulo akiandika miaka ya nyuma sana, mambo kama haya yalikuwa ni adimu, lakini kwa nguvu ya Roho akaona kuna kimbunga kitakuja upata ulimwengu, na akaanza kuliandaa kanisa akiliambia, hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Juzi nilialika mwimbaji ambaye ni mwimbaji na ni mhubiri, anajifundisha kuhubiri actually, na kaniambia alialikwa na bishop mmoja. Samahani sana sisi maaskofu tuitwao mababa, lakini ni mababa wangapi leo ambao wakiondoka duniani watakuwa wameacha legacy nzuri ya kuigwa? Akaulipigiwa simu, wewe ni fulani? Akasema ndio. Ndio uliimba wimbo fulani? Akasema ndio. Akasema nakuomba, nina mkutano wa siku mbili, unalipwa pesa ngapi? Akasema mimi silipwi pesa, utanipa zile utakazoweza, maana naja kwa huduma, lakini kwa maana ni ghafla, nitumie tikiti. Akamtumia 20,000, akamwambia tikiti ya ndege hiyo, kuja kesho uanze huduma. Basi akaenda, hiyo ni Jumamosi, akaenda akafanya huduma, akarudi kwa hoteli, akaoga, akavaa kaptula, kanguo, kasuruale kafupi na vest. Yuko pale kwake hotelini anajiandaa ili aende akale chakula ya jioni. Kidogo akasikia mlango na bisho. Ukifunguliwa akafungua, ni askofu amekuja. Askofu akamhoji juu ya huduma yake, akajieleza changamoto alizonazo. Na askofu akamwambia, ningetaka nikufungulie milango. Ni nani asiyetaka kufunguliwa milango hapa? Hata kuna baba amesema alipoambiwa na mtu angalau tu twende Marekani, na akasikia vizuri. Hata mimi hapa ningepata mmoja akaniambia uende tu ukapumzike, hata kama sikwenda kuhubiri Dubai tu, naambiwa kuna hoteli ya baharini huko chini, basi kama nitaviweza mawazo yangu haya nifikirie kwamba kimbunga kije igongwe ile na huko huko chini tayari. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mhubiri bishop akainuka kwa kiti yake, akaja akaketi hapo kwa kitanda yake alipokuwa amekaa. Najua hotelini mara nyingi ni kiti kimoja tu, so mgeni wako akija anaketi kwa kiti, wewe unaketi kwa kitanda. Basi akaongea naye saa 4, saa 5, akamwambia na kesho baba kutakuwa na huduma. Akasema lakini mimi ningetaka nikufungulie milango, nimewafungulia wengi milango. Sasa akamsogelea tena, akaona sasa ni aje. Akamwambia baba, na kuna kuwa usiku. Akasema yeye, lakini lazima tuongee mpaka tufunge kabisa hii chapter. Sasa akaanza kumpapasa nyonga. Sasa akaona huyu mzee ni aje huyu. Kidogo mzee anamfungua suruale sasa. Yule ndugu alitoka mbio, anasema pastor, Nilikuwa na simu yangu tu mkononi, nikachomoka mbio hata bila viatu, na sauti ikaniambia usisimame saa 6 usiku hiyo. Akaenda mpaka stendi ya basi, akasema sasa naenda wapi na naenda kivipi? Maana sina pesa. Ni yeye na suruali fupi na vest. Akapigia simu askofu mwingine, akamwambia nimeshikana majambazi, nimenyang'anywa kila kitu, naomba mtumie angalau 1000 nije Kisumu. Akatumiwa 1000 na akaambiwa ukienda nenda kwa hoteli fulani. Alipofika kwa hoteli akaambiwa pana, askofu hawezi kutuma watu design yako. Saa hii kwanza watoka wapi wewe? Ikabidi askofu apige simu aseme mpokeeni. Anasema niliacha kila kitu, begi yangu, kila kitu, nguo zangu, Biblia yangu. Na yule askofu akamwambia umepona. Hawa maaskofu design hiyo ukimkatalia huwa na bastola, anakuua pale pale. Akasema hiyo vitu mimi niliacha nikaenda kabisa. Nikaenda kabisa. Huku kwenu Tanzania havijafika, viko kule kwetu Kenya tu. Mungu atusaidie. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Lazima tuwe na kanisa ambalo litasimama. Jana nilikuwa na pastor mmoja, very powerful man of God. Yeye alikuwa ananijua sana. Wanaishi hapa Kilimanjaro. Mimi simjui, lakini yeye alinijua sana miaka mingi tu. Nilimpigia simu akaniambia mimi nakufahamu, lakini mimi ndoa yangu ilivunjika na ikaenda kabisa na kanisa likaharibika lote. So jana nikataka nipe taarifa ilikuwaje. Ananiambia mimi nilifanya kazi na pastor fulani, bishop fulani, ndiye alikuwa baba wangu wa kiroho, na tukaendelea. Na baadaye ndoa yangu ikaanza kuleta shida tulipokuwa sasa tumestawi, na mke wangu akabeba kila kitu na watoto, na kanisa likavunjika. Nikamuuliza ilikuwa kuwaje? Ananiambia siku moja nikiwa nahubiri, mama askofu akanitokea kwa maono, tukagombana kwenye yale maono. Nikashangaa kwa nini tunagombana na mama askofu. Kesho yake akaniambia, akanipigia simu, naendelea kama naendelea vizuri, umeota nini leo? Sikashangaa, anajuaje kwamba nimeota? Ila hii kitu si ya kweli. Nikamwambia ulijishikanisha na baba mkora. Yule mke wake ndiye priest anayeongoza hiyo ministry yote. Yule askofu amewekwa kama sanamu. Bwana asifiwe. Na wewe ukashikanishwa na Jezebel awe mkeo, na kwa maana hukutaka kuingiliana na mipango ya Jezebel, basi ndio ndoa yako imekatika. Sasa uwe mwangalifu, utajishikanisha na pastor gani tena? Paulo anasema muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila zote za shetani. Mtu aseme amen. Sikia, Bwana analiandaa kanisa kwa ajili ya kimbunga kile kinachokuja, na ndiyo maana unakuta kuna makongamano, na haya makongamano nataka uelewe, hata Nairobi yako Lakini kule Nairobi yako mara mbili. Hawa wanaotetea vitu vyao wakijua yule ameweka kongamano la kuharibu vitu vyake, na yeye analeta kongamano la kujenga tena vitu vyake. Wale wahubiri unaosikia wameletwa Nairobi, wengine wanaujenga ufalme, wengine wanatamka jina la Bwana, lakini wako chini ya mamlaka ya nguvu za mashetani. Bwana asifiwe. Kanisa, kama hutakuwa na discernment of the spirit, kipindi hiki utahudhuria mkutano kama huu na utoke hapo na mabadiliko ya kishetani, utoke na mafuta ya kishetani, utoke na mafunuo ya kishetani. Wahitaji discernment of the spirit. So wapendwa, kwa dakika zile chache tu ambazo nimepewa, nikaweke msingi wa vitu vile nitakavyoviongea, na mimi naamini mkutano huu Bwana atatembea mahali hapa. Katika mkutano huu lazima falme za mashetani tuziweke chini. Hii Biblia imejaa watu ambao, mashahidi ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ushahidi wa Yesu. Walikuwa tayari kupigwa mawe kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, na waliusimamia. Kwa nini watu wengi wametekwa na elimu ya kuuza maji ya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, chumvi ya upako? Kwa sababu gani? Na hakuna katika maandiko mahali ambapo panaturuhusu. Kweli vitambaa vilitumika, kweli chumvi ilitumika, kweli maji yalitumika, lakini hawakuuza wala hayakuitwa ya upako, naye hayakuuziwa yeyote, kwa sababu watu hawataki kuwa na misuli ya kupambana na vile vitu ambavyo vinakuja kinyume na wao. Bwana asifiwe. Hawataki kujenga misuli yao. Paulo anasema iweni hodari katika Bwana, jengeni misuli yenu katika Bwana. Biblia inasema ukianguka siku ya msiba ni kwa sababu nguvu zako ni kidogo. Ijenge misuli yako. Nikiongea hivi naelewa kile nachongea. Niko kwa mji ambao shetani alikuwa amedecree kwamba injili itakuwa chini, dini zingine juu. Kulikuwa ni mahali kwa mihadhara na mihadhara na mihadhara, na mimi nikawaambia nitaizima hii. Nikawaambia wachungaji tuizimeni, wakaogopa. Nikasema mimi nitaizima. Sikuletwa hapa nisikie jina la Yesu likidharauliwa namna hii na mimi nibaki hivyo tu. Nikasema nitaizima, na nikaizima. Ili ni gharimu, lakini nilizima. Ili ni gharimu kwa gharama ya juu kabisa, lakini kuizima nilizima. Nilisema nafanya vitu hapa mpaka kila mmoja ajue kwamba nimefanya vitu kwa ajili ya Bwana.
Wakimaliza mhadhara naweka crusade. Nahubiri Yesu ile yenyewe, namthibitisha kwamba ni Bwana wa wote wenye mwili. Nakumbuka mkutano mmoja walikuja kwa wingi sasa, wakitaka kuuliza maswali. Nikasema injili si issue ya maswali. Injili ni nguvu za Mungu. The gospel is power. We preach the cross and his resurrection. Nikawatuma vijana, nikamwambia katafuteni kichaa mlete hapa, malumbano yataisha hapa hapa. Hawa jamaa wa kanzu tunamalizana nao hapa hapa. Akaletwa amefungwa mikono na miguu. Nikasema haya, yule asemaye kwamba kuna bwana mwingine aje hapa athibitishe, amuombee kwa dua zake, akipona hata mimi nasalimu amri. Hiyo kichaa nilisema nitaizima, hakuna aliyetokelezea. Nikainua mikono yangu nikamwambia Mungu, nataka uwadhibitishie watu hawa kwamba umeniita na kwamba kwa neno langu hiki tunamalizana nayo. Bwana asifiwe. Yale mapepo yakaanza kuchemka. Twende wapi? Nasema ingie nguruwe. Nguruwe kwa wapi? Hao wote wenye kanzu nyeupe hapo. Ingieni huko. Unafanya nini? Toka kwa jina la Yesu. Ingia nguruwe. Ile kizaza ilikuwa pale, ilikuwa ya ajabu. Nikasema mfungueni. Wao wameshaondoka zamani. Zile mbio walizochomoka nazo wamesega. Unajua kusega wewe? Unajua ukiwa na kanzu mbio ni kama unaenda hapa sasa ni usege hivi. Ndio sasa uweze kuchukua hatua. Hallelujah. Bwana ameniokoa na mauti several times. Mauti inayopangwa nimalizwe na Jehova. Nikamwambia sikuja Kilifi kufa. Siku yangu ya kufa ikifika si lazima niwe Kilifi. Vaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipinga hila zote za shetani. Hii roho ya ushoga inapaswa ipingwe makanisani. Imeshavamia makanisa. Hii roho ya usagaji iko makanisani, iko na waimbaji, iko na wahubiri, iko na wamama wa wachungaji. Hii roho lazima kuinuke mtu ambaye amejaa kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. So nawaambia tumekuja noana hapa. Paulo, nisome andiko la mwisho nimalize. Nisome andiko hili katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Therefore my son, be strong katika neema iliyo ndani ya Yesu Kristo. Mstari wa 3, ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwajiri kuwa askari. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhinda kwa halali. Yampasa mkulima mwenye kutia bidii katika mkulima mwenye tabu ya kazi, kwa kuwa kazi kuwa wa kwanza Wa kupata fungu la matunda. Anasema yafahamu hayo sana nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo injili yangu. Iwe hodari katika Bwana. Pepo anawapiga wachungaji. Kama ndoa yake ilikuwa nzuri, wakati anafanya harusi akawa na wakati mzuri, atatatiza ndoa yake. Asipotatiza ndoa yake, anataka atatize watoto wake. Lazima tujue kwamba shetani anataka atatize kanisa na kulilemaza nguvu zake. Ndio maana Paulo anasema uwe hodari katika Bwana. Mkumbuke Bwana wetu Yesu Kristo wa uzao wa Daudi, maana hakuna aliyeajiriwa kazi hii aifanye kwa ulegevu na kisha fikiria nampendeza yule aliyemwajiri. So nawaambiaje, tuwe mahodari. Tunatetwa kila upande. Bwana asifiwe. Tunatetwa kila upande. Wewe fikiria mtu kama mimi, miaka 10 sina mtoto, alafu mke wangu akapata ujauzito. Siku ya kujifungua nilikuwa maternity, na sikujua mtoto nitamuita jina gani. Nikaomba na Bwana akaniambia muite jina lake Israel, maana atanitumikia, lakini lazima apambane. Kuna vitu atakumbana navyo. Mimi nikafikiria ni katika utu uzima wake, akiwa miaka 3 akaja akaitwa akiwa kwa rumu, na mimi nikaambiwa mwanao ameitwa na wachawi, anatoka. Nikitoka hivi nikampata anang'ang'ana kufungua mlango. Nikamuuliza uenda wapi saa 8 usiku? Akaniambia nimeitwa ni wazee hapa, nataka kwenda waangalia. Na kazi ikaanza akiwa na miaka 3. Tukimpeleka nursery school, anachukuliwa, anatoroka shule, anaenda shinda baharini. Fikiria hiyo. Nursery school, mtoto asiyejua kuongea. Mungu akanionyesha maono, nikaona mwanamke amesimama baharini, huku ni mtu lakini huku ni samaki. Anamuita mwanangu, anamwambia njoo. Nikaanza vita, nikamchapa. Sauti ikaniambia hutashinda vita hivi na kiboko. Nikamwambia Bwana, nataka nijue nitavishinda kwa jinsi gani. Mchezaji wa ngoma sana yule kijana. Siku moja akiwa anacheza ngoma, nikamwangalia kama hivi, nikaona ana mwenzake pale amekaa. Nilipomwangalia yule jitu lilokaa nyuma yake, likaniambia, na ulisema sitashare madhabahu na wewe, leo ninashare madhabahu na wewe. Nikahubiri na nikasema leo nataka kuombea waimbaji, njoni hapa. Nikamwekelea mkono, aliruka flying kick ya ajabu na akaniambia wewe ndio unaharibu kanisa langu. Nikamuuliza na kanisa lako lipi? Kamata hako katoto, ilibidi wanaume 7 ukazuia. Vita vikaanza. Huku kwenu mko salama, kule kwetu Watoto wamevamiwa mashuleni, walimu ndio wameshaingizwa kwa mitandao. Je, tusizae? Hapana. Tusifanye harusi? Hapana. Iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mtoto anaanza tabia isiyo ya kawaida. Ndio maana kila mwezi kwangu kanisani nina kesha ya kuombea Roho Mtakatifu kuanzia watoto wa Sunday school. Nimetoa pepo watoto wanyonyao. Unashangaa alimtoa wapi huyu pepo na hajatenda dhambi yoyote kitoto hiki. Kumbe mama ndiye aliyevamiwa, akilengwa mtoto. Maana kila jamii kuna mtoto ambaye ndiye mwokozi wa hiyo jamii, ndiye star wa hiyo jamii, kila jamii, na huyo ndiye mlengwa. Niko hapa, nimewaambia sikuja kuhubiri, lakini nikipata nafasi ya kuhubiri nimekuja tumie, nikae nisikize, nijengwe na nipate marafiki, niwaalike kwetu Kilifi nao waje wahubiri tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimepambana na hiyo roho. Watu wakashangaa kanisani, ni kitu gani? Nikawaambia, adui asipokuweza wewe hukupiga katika madhaifu yako, huvamia mtoto. Anajua akivamia mtoto, akimshinda mtoto, anakudivert wewe mawazo yako, mwelekeo wako kwa mtoto wako. Nikawaambia watu lisiwatatize hili. Kwa sababu gani? Namjua yeye ni aliyeniita, na najua mwanangu atamtumikia Bwana. Sikia, nikimaliza nikaleta nabii akahubiri katikati, akamwita kule nyuma, akasema, nani wewe? Hebu simama. Akamwambia, wewe ulikuwa upigwe risasi na ukicheza utakufa na risasi, lakini baba yako anakuombea sana. Nasikia hiyo maneno? Akaniuliza, ni mtoto wa nani yule? Nikamwambia ni mwanangu. Akaja nabii wa pili akiwa amekaa kwa mkutano, akamwambia simama, naona wenzako waliokufa na risasi na umebakia kwa sababu ya maombi ya wazazi wako. Akaniuliza ni mtoto wa nani? Nikamwambia ni wangu. Watatu akaja akaongea neno la kinabii likiongewa mara ya kwanza, ya pili, hiyo ni kwamba liko njiani kufanyika. Nikamwambia Mungu, si mimi. Wewe ulitaka kumaliza Israeli wote, si mtu mmoja. Na Musa mtu mmoja akageuza mawazo yako. Leo hapa mwanangu afe, hafi ng'o. Kama atakufa na risasi usingenipa. Kwa hivyo wewe kunabii si ukatai, lakini nasimama kwenye mwanya, hafi mpaka akutumikie. Ndivyo ulivyoniambia. Mpaka akutumikie huyu, ndivyo ulivyoniambia. Kwa hivyo sikubaliane na hiyo mengine. Hata kama umetuma nabii kuongea, na mimi pia naongea. Vita vya maneno humalizwa na maneno. Angalia wale wanaopigana misuli, hawaingii tayari pale wale wameeleka wakaanza kupigana. Kwanza huanza kutukanana mpaka matusi ya yule atakayoshinda kabisa makubwa, ndio sasa waje shikani. Goliath alianza maneno. Sauti hiyo ya kinyume usipoizima, sasa ndio inatendeka on physically. Nikasema hiyo ni sauti Bwana amesema, na mimi naongea. Nikamwambia Bwana, ulichallenjiwa na Musa na ulitaka kuwa Israeli wote, Na ukampatia ofa Musa kwamba utamfanya taifa kubwa, na Musa akakuchallenge, hata mimi nakuchallenge. Israel atakutumikia, hata kufa na bunduki, atanizika mimi, si mimi wa kumzika yeye. Bwana asifiwe. Umepambana na wale pepo. Yule kijana ulikuwa ukiongea naye hivi, ukimwona anasinzia, ita watu. Ukimwona analala, ita watu wa kukusaidia. Anahama deep sleep, na wewe unaongea naye, naye amelala, akienuka hapo. Wewe. Be strong in the Lord and in the power of his might. Iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na wanenea watoto wetu wote ambao wametekwa ni shetani kwa mafuta ya kitume yaliyo juu yangu, na waita kwa majina yao, na watarudi nyumbani. Hata kama nafanya ukahaba, hata kama nauza madawa ya kulevya, hata kama yeye ni mlevi namna gani, Bwana amenituma na amenitia mafuta, na warudisha, na warudisha nyumbani, na warudisha nyumbani kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Thank you, Holy Ghost. Oh God. Inua mikono yote kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kongamano hili. Waenda kuninoa. Sitatoka mahali hapa jinsi nilivyoingia. Maisha yangu yanaenda badilika. Nyumba yangu yaenda badilika. Ndoa yangu yaenda badilika. Shetani hana nafasi kwa maisha yangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi ya mikono yangu. Ee Ibilisi, ulishindwa Kalvari, ulishindwa msalabani. Yesu alikushinda. Yesu alipokufa, nilikufa pamoja naye. Alipofufuka, nilifufuka pamoja naye. Nikaketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho, natawala pamoja naye. Mashetani hamruhusiwi kuingilia mipango yangu, ndoa yangu, nyumba yangu, kazi yangu, huduma yangu. Naweka ukuta wa damu ya Yesu. Naweka ukuta wa damu ya Yesu. Nguvu za uchawi haziniwezi, zilishindwa Kalvari. Mashetani hawataniua kabla ya wakati wangu. Nitaishi, nitangaze fadhili za Bwana. E Bwana, asante kwa ushindi wa Kalvari. E Bwana, asante kwa damu ya Yesu. Sasa fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa maneno yako mwenyewe. Kila pepo aletaye magonjwa mwilini, na nenea ule uvimbe wa tumbo na unenea sasa. Na nenea hiyo hali ya mgongo kuuma, na nenea figo, na nenea pafu, na nenea moyo, matatizo ya ndoa, matatizo ya ndoa, vita vya ndoa, kutoelewana kwa ndoa, mashetani ya ukoo wa ule, mashetani katika jamii ile, mashetani na waita leo, toka ndani mwao, toka kwa nyumba zao, toka kwa nyumba zao, toka kwa njia zao, toka kwa biashara yao. Wewe unayeshikilia pesa, toka kwa pesa yao, toka kwa pesa yao, toka kwa pesa zao.
Na kunenea kwa damu iliyomwagika, damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, natangaza ushindi. Baba asante. Inua mikono yako juu. Baba asante. Bwana abariki kazi ya mikono yako kuanzia leo. Bwana akufanye unawiri katikati ya maadui zako. Bwana azithibitishe hatua za miguu yako. Bwana awe adui ya adui yako na mtesi wa watesi wako. Bwana akuepushe na mikosi na misiba na balaa zinazokuja, nawe utatembea kwa ushindi na mamlaka ya nguvu za Mungu. Mfanyie Bwana shangwe, shangwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio tumeanza hivi. Ukikosa session moja, umekosa baraka moja. Usikubali chochote kukuzuia. Hapa Mungu anaenda kufungua watu kwa miujiza. Nitazinenea biashara ambazo zimefanyiwa uchawi ili kuzuia kipato chako. Nina mamlaka ambayo Bwana amenipatia. Nikiongea maneno yangu ni sheria. Hakuna mchawi. Walijaribu kunipiga jana usiku, walinivamia pale. Nikamwambia basi hata hamuoni aibu. Na kama mashujaa mbona hamkuja na mchana? Na ngojea nimelala. Haya, niacheni nilale. Msinianze kunipa kibarua cha kwate. Naomba nkilani wachawi. Nikamwambia mlilani wa zamani. Muniache nilale. Na nikalala. Hawaniwezi. Hawaniwezi. Bwana asifiwe. Hebu keti nikwambie jinsi vile hawaniwezi. Nimalize. Alinitumia njiwa na hirizi. Ati anatua kwa kichwa. Nikakamata hiyo njiwa, nikachinja, nikachoma, nikala. Hirizi nikatupa. Nikaanika nguo zangu, wakaja wakabeba suruali. Nikatafuta suruali sikuiona. Asubuhi imerudi ni chafu. Mama akaniambia ichome, nikamwambia hawakununulia na kwa hivyo sichome kwa oda yao. Nikaifua, nikaipiga pasi, nikaikamua na tawe, nikaipiga pasi, nikaivaa saa hiyo hiyo. Wakaiba viatu. Nimetoka kanisani tu kuingia hivi, nikatoa viatu na nilikuwa naenda mkutano mwingine. Nikaona kama napishana na vivuli hapo. Kidogo natoka, nimeoga, nimemaliza, hakuna viatu. Nikamwambia jinsi ulivyovichukua virudishe. Naingia tena ndani, nikitoka viatu vyangu vyo viko hapo. Nikaingia ndani, nikitoka viatu vimerudishwa. Bwana asifiwe. Wakatuma kuchota michanga ya miguu yangu. Waliotuma wakasema inawaka moto haishikiki. Wakasema tutatafuta mlokole atatuletea. Mlokole alipoambiwa akaingiwa ni wasiwasi, akaja akaniambia wale wazee pale wameniambia nichote michanga niwapelekeni, watakulipa. Asema nikamwambia sawa, pesa za bure bure hizo ambazo hata hazina jasho, na mimi nitakulipa na kununulia kanzu na kofia. Siku wanasoma dua yao uwe hapo, nitakulipa kwa hilo, maana ndio utakayeniletea ushuhuda. Akakubali, kamwambia chota wapelekee. Siku ile wakisoma dua ni Jumaa usiku, baada ya sala watu wameenda, wabakia hao, wakaniita Kigodi, kukalipuka radi, akapigwa huyo aliyeniita, pa, akafa hapo hapo. Nitawaongelesha wachawi wako na nitawapa masaa ya kurudisha walivyoiba. Kijana wangu juzi aliposikia ushuhuda huu, amemaliza ibada, amekuja na sadaka yake ameweka pale, ni mpasta. Baadaye akiangalia sadaka haipo, yote imeenda.
Mama, ndio umechukua hii? Anasema hapana. Sasa imeenda wapi? Akakumbuka nilirudishiwa viatu. Akasema hata hii narudi. Akafunga mlango, akamwambia mke wake na watoto watoke. Akamwambia mnairudisha, mnarudisha pesa zangu, hamwendi nazo, mnarudisha. Zikaanguka kutoka kwa dari pa mbele yake hivi, zote zikarudishwa. Hata zako zitarudishwa, hata watoto watarudishwa. Bwana asifiwe.